Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye waziri wa masuala ya ndani, namzungumzia Profesa Kithure Kindiki, ameweza kufunguka na kuzungumzia swala zima, swala ambalo limekuwa likitetemesha ulimwengu mzima na haswa katika hili taifa la Kenya, ambapo mhubiri Paul Mackenzie ameweza kwa ambaye aliweza kusababisha maafa ya watu wengi. Kulingana na Profesa Kithure Kindiki ambaye ameweza kuzuru eneo hilo siku ya leo, ameweza kufunguka na kutoa ripoti kwamba watu wengine 16 waliweza kupatikana ama mili mingine 16 iliweza kupatikana baada ya kufukuliwa kwenye makaburi ambayo yalikuwa yamezikwa katika eneo la Shakahola kule Malindi, kaunti ya Kilifi. Vilevile amesema kwamba pia mili hiyo imeweza kufikisha jumla ya mili 89 ambayo imeweza kufukuliwa. Kulingana na waziri huyo Kindiki amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa yule ambaye ni mshukiwa wa mauaji hayo ataweza kufungwa kifungo cha maisha, akisema kwamba Paul Mackenzie hakuna siku ambaye ataweza kuachiliwa kutoka jela, akisema kwamba huyo mtu kama huyo hafai hata kuweza kuhurumiwa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake Profesa Kithure Kindiki ambaye amesema kwamba liwe liwalo, ni lazima yule ambaye ni mhubiri tata, namzungumzia mhubiri Paul Mackenzie, aweze kuhukumiwa kifungo cha maisha kutokana na maafa ambayo ameweza kusababisha kwenye shamba la Shakahola kule Malindi. Nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe. Lakini kutoka ndani ya BAMBIKA Media 254 tunatuma rambirambi zetu kwa familia na majamaa ambao wameweza kuwapoteza wapendwa wao wakati wa maafa ambayo imeweza kutokea eneo la Shakahola, ambapo mhubiri tata, mhubiri katili, namzungumzia Paul Mackenzie, aliweza kuwadanganya na kuwalaghai wananchi ambao waliweza kufunga bila kukula wala kukunywa na kusababisha maafa yao. Wengi wametoka huko wakiwa wamedhoofika na wengi wakiwa wameaga dunia.